Naitwa Mama Umi, mkazi wa Mji Mpya Skaska. Najishughulisha na kazi ya kugonga kokoto hapo. Mimi nilitoka mkoa wa Dodoma nikaja Dar es Salaam kuja kwa ndugu yangu. Baada ya kufika hapa, nilikuja nikatafuta kazi za ndani nikawa nafanya toka mwaka 99. Ilivyofika mwaka 2000 nikapata mwenzangu tukawa tunaishi naye mpaka 2003 nikawa nimempata mtoto wangu huyo anaitwa Umi. Baada ya kukaa kaa nikaja nikapata kazi kwenye kampuni moja ya Kotex. Nilifanya fanya kama muda wa miaka 3, nikaja nikapumzika. Baada ya kupumzika nikaja nikaendelea kujishughulisha na biashara ya ubondaji wa kokoto. Ilivyoponda kokoto, kuna kipindi tulikuja tukafungiwa hapa, tukawa tunaenda Boko huko, tumefanya fanya huko Boko, tukaja tukaona ugumu, tukapata kieneo hapa, ndo tukawa tunamwaga vifusi, tunagonga, tunapata hivyo riziki kidogo kidogo zinatusaidia.
Shughuli ya kupasua kokoto ni shughuli ngumu kwa uhalisia wake na inachukuliwa kama ni shughuli ya kiume sana, lakini hapa ni tofauti. Katika eneo hili la Mji Mpya Skaska jijini Dar es Salaam, idadi ya wanawake katika shughuli hii ndiyo kubwa ukilinganisha na wanaume. Kutokana na ugumu wa maisha, imewalazimu wakina mama hawa kutoka majumbani kwao na kuja maeneo haya angalau kuzinusuru familia zao.
Maisha ni magumu, nikisema nikae nyumbani ndio atazidi kuwa magumu zaidi. Na ukiangalia labda wanaume nao vipato ni vidogo, ataenda huko amerudi na kidogo, angalau na mimi nikipata kidogo kinanisaidia, tofauti na kumsubiri yule mmoja aje aniletee mimi. Ndio na mimi nikaamua tu bora niendelee kufanya hapa kidogo kidogo. Nafanya kwa mtu hapa, bebe ni shilingi 250. Kwa hiyo unapogonga hivi, baadaye ikifika napima debe zangu, nikipata 5 6 ndo nalipwa hela yangu. Hiyo ndo hela yangu ya kazi. Kwa siku unaweza ukatengeneza debe 10, 11 kwa siku. Unaweza kutengeneza mpaka debe 20 kwa siku, inategemea na ugumu wa mawe. Kuna mengine sio magumu sana, kuna mengine unakutana nayo ni magumu. Kwa hiyo ndo inakuwa hivyo.
Waswahili husema mchuma janga hula na wakwao. Nikataka kujua kutoka kwa Mama Umi endapo mmoja kati yao katika shughuli ya kupasua kokoto akipata ajali ya kuangukiwa na mawe au hata kujigonga mkono kwa nyundo, wanasaidiana vipi, ikiwa ni kwenye huduma ya kwanza au hata matibabu?
Yaani hapa hakuna huduma ya kwanza. Huduma ya kwanza uianzishe we mwenyewe. Labda udondoke hapa kidogo, watajipiga 1000 moja, 1000 moja, wanakupeleka. Lakini wakisha kuondoa hapa ndo imeisha tena. Hakuna msaada. Hata huko hospitali mtu kukufuata anaangalia kwanza maisha yake. Anaweza akakupigia tu simu, unaendeleaje? Haya, haya. Sasa wewe ukiangalia na yeye kipato chake ni kidogo, utamlaumu aje kukuangalia huko atoe nauli afanye nini? Haya. Anaweza akakupigia tu simu, naendeleaje? Haya, mimi naendelea vizuri au bado? Haya, nilimjulia hali bwana, ukirudi haya anakuja kukuona vipi, naendelea vizuri. Ah, sisi tunashukuru, ndio maana tulikuwa tunakupigia simu tujue tena, tunajua nauli tena, ndio hivyo, hali ngumu. Sasa utamwambiaje mtu? Kaambia mbona hamjanichangia? Utamuuliza?
Hapana.
Hauwezi. Au unaridhika kwa sababu unaona huwezi kumlaumu mtu. Tunapendana kweli kikazi, lakini kwenye msaada hamna msaada wowote. Wewe utaugua ugua huko utarudi, hamna msaada wowote wa kusema utatoka kwa wenzangu, hakuna.
Hapo ndo mwisho wako hivyo. Wewe nenda kapumzike. Ukipumzika, ukipata Wasamaria huko wakikusaidia, haya, ukikosa utajulikana tena huko, hakuna msaada wowote.
Mwanamke ni mlezi wa familia, tena nguzo muhimu katika kuangalia mwenendo wa makuzi ya mtoto. Kutokana na shughuli ngumu ya kupasua kokoto, wakati mwingine huwahitaji wakina mama wanaoifanya shughuli hii kudamka asubuhi sana kwenda kuifanya kazi. Majukumu ya nyumbani ikiwemo kuwapikia watoto huyafanya nani?
Unaandalia usiku, ushapika umemaliza, au asubuhi unadamka unapika unamaliza, unaandaa hapo, unaweka. Ukishawawekea hapo, watakaorudi shule chakula bwana ndio iko hapo, wanakula. Hawa wadogo wadogo ndo kama unaona wengine wana watoto hao wadogo wanakuja nao huku, wanakuja nao humu, wanashinda nao. Haya, alichoandaa huko nyumbani amekuja nacho, amekiweka, anakula na wanaye. Basi akimaliza kazi tena atarudi nyumbani. Nilifanya kazi kiwandani nikaona ugumu nao ndo ule ule, bado nitamwacha familia yangu, nitaiacha nyumbani bila mimi kuonekana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nikashindwa kurudi kule. Sasa kurudi kule nikaona wenzangu wanarudi rudi hapa, tukawa wananunua vimawe hivyo wanaweka, tukawa tunagonga gonga tunapata riziki. Ikabidi nirudi hapa ili niwe karibu na familia, angalau hata muda naweza, kwa sababu sijaajiriwa, naweza nikakimbia nyumbani nikamchungulia mwanangu kama karudi shule, nikaja nikaendelea na shughuli zangu. Ndio mpaka leo nimeendelea hivi, namsomesha mwanangu mpaka kamaliza, kafika form 4. Hiyo form 4 tena ndo kaishia hapo, hataendelea tena, ila nishamtoa amemaliza form 4.
Serikali kupitia halmashauri zake hutenga 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya kuwawezesha wakina mama na vijana katika vikundi ili kufanya ujasiriamali na kujikwamua kiuchumi. Zipi ni jitihada za akina mama hawa katika kuitumia fursa hii na kujiendeleza kiuchumi?
Mikopo ambayo serikali inaitoa, kusema kweli, mimi sijawahi kuchukua, sijawahi kujua wanarejesha vipi na inakuwaje na wanapangiwaje, ndio hapo sijajua kama ni kwa mwezi au ni kwa wiki, ndo hapo inavyokuwa ugumu wake, sijaelewa wanarejesha vipi. Ingekuwa labda umempata mtu ambaye ashawahi kuchukua akajua marejesho yake na ugumu wake, au wanafuatiliwa au hawafuatilii. Ila nilichosikia wanasema wale wanaochukua mikopo ile ya serikali, usiporejesha na mkopo hupati tena. Kuna baadhi ya watu wanachukua wanakimbia na zile hela. Kwa hiyo kundi lenu mkisha shindwa kurejesha, hampewi tena mkopo mwingine, na ile hela mshaichezea imeisha, kwa maana inakuwa haina maendeleo. Hela yoyote mnavyoipewa mkatumia, afu wengine mkakimbiana, haina faida. Lazima na kuogopa kupo, pengine tutakuja kufuatiliwa leo kesho, leo kesho. Nao ndio hivyo, watu wengi wanakimbiana. Mimi naweza nikawa labda nitarejesha na hela nusu kula haipokelewi, lazima iende hela ikiwa imetimia. Ndio hapo watu tunakuja kufeli kwenye mkopo huu wa serikali. Kuna vikundi vingine vinafanya vizuri na vikifanya vizuri katika, mlikuwa labda makundi 10, makundi 5 yamefanya vibaya na mkopo wao wanacheleweshewa, hawapewi tena kwa wakati ule unaotakiwa. Ina maana hapo tena mshaharibu. Mbunge wetu alikuja hapa mwenyewe katuandikisha, katuhesabu kila kitu. Kuna baadhi ya kikundi kimoja ndio kimepata na walemavu watatu ndio waliopata ule mkopo, lakini wengine hatukuelewa kilichopita ndani ni kitu gani, tuliyumbisho yumbisho tu, hatukupata ile hela mpaka leo. Basi ikawa ndio hivyo, tukawa tumeacha tu, na hawajaja tena kutuambia labda changamoto ilikuwa ni hii na hii, ndio maana mlikosa, labda tulitaka tuwape nusu nusu wabaki. Haikurudia tena, ndo basi walivyopata wale, ndo basi ndo wakakaa kimya moja kwa moja. Na sasa nahisi ni mwaka ushapita, hatujawahi kuwaona tena wanakuja huku labda kutuuliza, jamani, ile mikopo vipi, wale ambao hamkupata. Hatujapata tetesi zozote, tumekaa kimya tu.
Ndio hilo kundi moja tu walipata huko.
Baada ya miaka 10 ya kuifanya kazi ya kupasua kokoto, bado Mama Umi anaeleza kuwa hana malengo aliyojiwekea zaidi ya kuendesha familia yake ya watoto wawili.
Nafanya kwa mtu hapa, debe ni shilingi 250. Kwa hiyo unavogonga hivi, baadaye ikifika napima debe zangu, nikipata 5 6 ndo nalipwa hela yangu. Hiyo ndo hela yangu ya kazi. Kwa siku unaweza ukatengeneza debe 10, 11 kwa siku. Unaweza kutengeneza mpaka debe 20 kwa siku, inategemea na ugumu wa mawe. Kuna mengine sio magumu sana, kuna mengine unakutana nayo ni magumu. Kwa hiyo ndo inakuwa hivyo. Yaani malengo niliyojiwekea, labda tuseme mimi kwa kweli mpaka nimefikia hapa bado sijaweka lengo lolote. Sina malengo yoyote. Hiyo ni Mungu tu mwenyewe basi. Kama Mungu atakuja kuonyesha tofauti nyingine, haya. Kama haitaonekana basi Mungu ndo mwenyewe anajua kutoa utofauti wa hapo. Kwa kusema nipange malengo mengine kwa kazi hii ni uongo. Sina malengo ambayo nimepanga kupitia kwenye kazi hii. Kwa maana wengine hapa hawana malengo, akipata anaenda kunywa, analewa, anamaliza. Wengine walevi, wengine ndo kama hivyo wanatoka Muhimbili huko kunywa madawa, sijui wanaenda kufanya nini huko. Akirudi akipata hela yake anaitumia, kesho anaanza upya. Kwa hiyo hana malengo. Hata apate milioni leo, kesho utamkuta hana. Sasa sijui wenyewe matumizi yao ni matumizi gani, huwezi kujua.